Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumatano katika juma la kwanza la Kwaresma. Leo Yesu anatufundisha tuwe na imani naye na tusihangaishwe na kutafuta ishara, tusije tukafanana na kizazi kiovu kinachotafuta ishara. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi aya ya 32. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo Yesu anatusisitiza juu ya kuwa na imani naye na tusihangaishwe na kutafuta ishara. Katika sehemu ya Injili tuliyosikia, tunakutana na makundi ya watu ambayo yamekusanyika, na Yesu anaanza kuwafundisha kwamba kizazi hiki ni kizazi kiovu kwa kuwa kinatafuta ishara. Yesu anawaambia kwamba ishara pekee watakayopewa ni ishara ya Yona, na hapa alimaanisha ufufuko wake. Kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku tatu, ndivyo mwana wa mtu atakavyokuwa ndani ya tumbo la nchi kwa siku tatu. Baada ya Yona kutoka kwenye tumbo la nyangumi, aliwahubiria watu wa Ninawi, nao wakaacha njia yao mbaya na kutubu, na hivi akawa ishara kwao. Vivyo hivyo kifo na ufufuko wa Yesu na kuhubiriwa kwa Injili baada ya ufufuko wake vitakuwa ishara kwa kizazi hiki. Yesu anawaambia kwamba wanapaswa kumwamini kwa yale anayowaambia na anayofanya, kwani siku ya hukumu Malkia wa Kusini atawahukumu kuwa na hatia kwa kutokuamini kwao, kwani yeye alikuja toka miisho ya dunia aisikie hekima ya Sulemani, na Yesu ni mkubwa kuliko Sulemani. Pia anawaambia watu wa Ninawi watawahukumu kuwa na hatia kwa kutokutubu kwao, kwani wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na Yesu ni mkubwa kuliko Yona. Wapendwa taifa la Mungu, hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunaweza kufanana na kizazi kiovu anachozungumzia Yesu ambacho kinatafuta ishara. Tunaweza hata sisi tukawa tunatafuta ishara kwa Mungu ili tumwamini. Tunatafuta ishara kwa kumpa Mungu masharti tunapompelekea maombi na sala zetu. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza akasali kwa Mungu kwamba afaulu mtihani, ila anaweza akawa hana imani kwamba Mungu atamsaidia, na hivyo anaweza akasema kama akifaulu mtihani atajua kwamba Mungu yupo pamoja naye na anampenda.
Kumbe anakuwa anatafuta ishara ili amwamini Mungu. Mkulima hali kadhalika anaweza akasali kwamba apate mazao mengi, na anaweza akawa hana imani na upendo wa Mungu, na hivyo anaweza akasema endapo atapata mazao mengi ndipo atajua kwamba Mungu anampenda. Na hivyo kinyume chake ni kwamba kama hatapata mazao mengi inamaanisha Mungu hampendi, na kwa njia hii anakuwa anatafuta ishara toka kwa Mungu. Kila mmoja wetu ajiulize katika maisha yake, je, ana imani thabiti kwa Mungu au ni mmojawapo wanaotafuta ishara kutoka kwa Mungu ili wamwamini? Katika maisha yetu tunasahau ishara za wazi ambazo Mungu anatuonesha kila siku, na badala yake tunahangaishwa na kutafuta ishara nyingine. Zawadi ya uhai ambayo Mungu amemjalia kila mmoja wetu ni ishara kubwa sana ya upendo wake kwetu sisi. Lakini iko hatari ya kujisahau na kuona kwamba ni haki yetu sisi kuishi, na hivi tunasahau kwamba ni kwa upendo tu wa Mungu tunaendelea kuishi. Wapendwa taifa la Mungu, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ishara zake anazotuonesha kila siku, na tuwe na imani naye kwamba yupo pamoja nasi na atatusaidia hata katika shida na mahangaiko yetu ya kila siku. Tuachane na kutafuta ishara toka kwa Mungu, bali katika sala na maombi yetu tuseme, mapenzi yako yatimizwe. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Mwisho, tumwombe Mungu atujalie neema ya imani, tuwe na imani naye na tujikabidhi kwake ili mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu, na tuepukane na tabia ya kutafuta ishara ili kumwamini Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Adrian Mzimwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.